Hii ni Bugoma TV. Habari.
Makundi mbalimbali vyandarua, ikiwa ni moja kati ya jitihada za kukabiliana na ugonjwa wa malaria ambao bado ni ugonjwa wa hatari na kasi yake ya kusababisha vifo ni kubwa endapo hautatambulika mapema na kupata matibabu ya mapema. Kwa matumizi ya vyandarua ambayo tumewagawia kwa niaba ya viongozi wa serikali ndani ya halmashauri ya wilaya ya Nsimbo, twende tukavitumie kwa usahihi na wala tusibadilishe matumizi yake kwenda kufugia kuku ama kwenda kuvulia samaki ama kwenda kuweka huko kwenye bustani kuzuia wadudu waharibifu wasiharibu bustani zenu. Matumizi ya vyandarua hivyo, mnatakiwa mlale kwenye vyandarua hivyo safi na vyenye dawa wakati wote, kujikinga na mbu ambao ndio wanaeneza ugonjwa huu wa malaria. Mwenge wa Uhuru oye!
Wananchi ambao watapata huduma katika hii zahanati ni 3657. Jumla ya gharama ambazo zimetumika hapa ni milioni 65,699,514.62. Mchanganuo ufuatao: milioni 50 ni pesa kutoka serikali kuu, milioni 10,550,000 ni thamani ya nguvu za wananchi ambazo walijitolea kukusanya mawe, kuleta site, kujenga boma, kukusanya, kufyatua tofali, kuleta mchanga na maji na shughuli nzima mpaka kukamilisha boma. Milioni 5,149,514.62 ni mapato ya ndani ya halmashauri ambayo inajumlisha milioni 65,669,514.62.
Nashukuru sana kwa kunipa chandarua nijikinge mimi mwenyewe na mtoto wangu aliye tumboni asipatiwe na malaria. Nitaendelea kumkinga na chandarua hiki.
Changamoto nilikuwa nazipata mbu kunata, ilikuwa imeisha.
Joseph Makwimadoto. Hivi vyandarua tumekabidhiwa za kujikinga na adui mbu anayeambukiza malaria. Hivyo basi tunaviweka kwenye sehemu tunayolala. Kwa maeneo yetu haya huwa tunaweka masaa 24 waga vitoi. Labda kama imechafuka ndio natoa kufua na kuirudisha pale pale.
Nilikuwa naumwa mbu, nilikuwa na ujauzito. Na mbu zilikuwa zinanata. Hiyo neti nilichukua ya zahanati, tulipewa za bure sisi wajawazito kipindi naenda kufungua mimba nikapewa hiyo neti. Sasa ilikuwa imeisha.
Kule kwanza kupata vyandarua kwa kujikinga na nini? Na mbu wanaoambukiza malaria. Nilikuwa sina, lakini mwaka jana nikanunua dukani.
Hii ni Bugoma TV. Habari.